Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea ndani na hata nje ya mipaka Tanzania. Utaweza kuzipata zote kutokea hapa tunapokuwa tunakusogezea ama kuzileta kwa uzuri kabisa kutokea sehemu tofauti tofauti za ulimwengu. Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kuyasikia na uweze kuyaona mengi zaidi ya kimichezo. Bwana, kama unakumbuka lile sakata la Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Ahly, kuna uvunjifu wa viti ulitokea pale uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Leo hii bana, wizara imetoa agizo kwa klabu ya Yanga kuweza kugharamia uharibifu ule. Habari inasema Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imewasilisha malalamiko rasmi kwa TFF na kuwataka Yanga kugharamia uharibifu uliofanyika uwanja Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Barua ya wizara inasema wizara ilitoa kibali cha kufanyika kwa mchezo wa kimataifa kati ya Yanga ya Tanzania dhidi ya Ahly ya Misri katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliofanyika tarehe 2 Disemba 2023 majira ya jioni. Lakini anasema hata hivyo wizara imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa uwanja ambapo mashabiki wa klabu ya Yanga wanalalamikiwa kwa kuwasha fataki wakati mchezo ukiendelea na kusababisha vurugu zilizopelekea baadhi ya viti kung'olewa. Wizara inakemea vikali kitendo hiki na kuwataka klabu ya Yanga mara moja kuwasiliana na uongozi wa uwanja ili kuweza kubaini ukubwa wa tatizo na kuona namna bora ya kulitatua. Kwa barua hii wizara inawasilisha rasmi malalamiko haya kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kuwa ndiye mdhamini wa vilabu hivi kwa maombi ya matumizi ya uwanja huu ili kuwajulisha klabu ya Yanga kuwa inapaswa kugharamia matengenezo ya viti vilivyong'olewa na mashabiki wakati wa mchezo huo. Aidha, kuwaonya mashabiki wao kuacha mara moja tabia hizi ili kuendelea kustawisha michezo na kulinda uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bwana, hicho ndicho ambacho kimetolewa na wizara, Yanga kutakiwa kulipa gharama za uwanja huo wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, au sio bana? Yes, endelea kubaki na sisi, tuendelee kukupa update ya kila ambacho kinakuwa kinatokea.